Ni overwhelming na pressure. Pressure bwana inamzidi, unaelewa? Aziz Ki leo angekuwa bora endapo angeanzia sabu, angetoka dakika 70 au 75 au 60 obvious. Lakini angalia amecheza nyuma ya Fiston Kalala yeye kama namba 10. Lakini angalia amepoteza mpira mingi kuliko mchezaji wengine yote ndani ya uwanja. Mipira 8 kapoteza Aziz Ki. Unaona vizuri? Na angalia hata set pieces ambazo amezifanya Aziz Ki. Set piece 4 zote zimekuwa 0. 4 is equal to 0. Ambako obviously ni tofauti na michezo ya nyuma ambako Aziz Ki ni mzuri kuna set piece. Umeona? Wao set piece moja wamezaa goli ya kichwa, goli la kwanza ambalo limefungwa kwenye eneo ambalo amesimama Dickson Job. Ina maana kwa kuna poor marking ya yule striker. Unaelewa vizuri? Lakini angalia ambavyo Aziz Ki alikuwa akikaba timu. Timu ilikuwa locked baada ya Aziz Ki kuwepo ndani. Alikuwa haifungui timu. Hata chance creation zilikuwa chache Aziz Ki alipokuwepo ndani. Chance creation zilitokea baada ya Morrison kuingia ndani. Ndio maana akatoa assist moja nini ya goli. Ina maana kuna ile phase of attacking, ile article ya finishing, chance creation ndio alitumia vizuri Bernard Morrison na kuzalisha nini? Kuzalisha goli baada ya Aziz Ki kuwa nje ya uwanja. Kwa Aziz Ki angeendelea kuwepo, leo Yanga angetoka sifuri hapa. Kwa hiyo squad selection, game approach ya kocha Nabi ndio ambayo amempa matokeo mabaya ya mechi ya leo. Ukiangalia hata katikati combination ya double pivot ya Mudathir Yahaya pamoja na Nick Bangala haikulipa Yanga. Walikuwa wana uwanja wao wa kucheza, sio uwanja wa mechi ya kushindana. Walikuwa wanacheza kuja kwao kwenye deep line, kushuka chini, kutoka mstari wa katikati kuja chini. Lakini kuna kulinkage team iende mbele, wapeleke mashambulizi kwa Tuisila Kisinda mpira wide, au wapeleke mpira kushoto kwa Musonda, au wapeleke mbele pale kwa Fiston Kalala. Hilo jambo lilikuwa lipo. Kwa wale jamaa walikuwa wanaona, mbona huyu mtu kila mpira wakipata Yanga wanampelekea Fiston Kalala, wakamaki kiharaka, kwa haraka haraka. Okay, huyu ndio threat wao, ndio mtu anamtegemea. Ina maana kila Yanga wakishika mpira kwenye kufanya build up au kwenye phase of transition, wale jamaa macho yao yote kwa watu hao wawili, Musonda na Fiston Kalala, na waliwadhibiti. Uliona kila wakipeleka mpira wamezuia, wamechukua mpira, wamepoka mali, wamefanya interception, wameondoka. Kwa hiyo walifanikiwa hapo. Kwa hiyo ambacho itakiwa kifanya kocha Nabi, kwanza Aziz Ki hakukosa kuanza, lakini pili kutokuwepo kwa Khalid Aucho katikati kumekuwa ni shida kwa Yanga. Kwenye kiungo wa Yanga imekuwa haijatawala mpira, mpira hakutulia katikati, lakini pia hata uhai wa eneo la phase ya mwisho one third ya uwanja haukuwepo kwa sababu kulikuwa kuna kiungo mnyumbulifu kama mtu kama Khalid Aucho wa kuweza kufanya linkage. Kwa hiyo kifupi wamezidiwa pakubwa, na ukiwaangalia hawa jamaa wamekuja na game approach nzuri sana ya away. Ukiwaangalia, angalia walivyopata goli, walitulia, walikuwa na zero pressure, walikuwa hawana pressure regardless atmosphere ya uwanja ilikuwa inawalipa Yanga, mashabiki full house zaidi ya 60,000 wamejaa uwanjani. Kwa hiyo wao wakawa wanajua kabisa tumekuja away hapa, sio nyumbani, tucheze kikubwa. Kwa hiyo wakawa wakishika mpira wanafanya zile short passes. Hizo ni mbinu za kupoteza muda. Wakiangushwa wanakaa dakika 2 dakika 3 wanapoteza muda. Ndio mechi za kikubwa zinachezwa hivyo. Unaona hata kuanzisha mashambulizi walikuwa hawana pressure yote, wanaanzisha. Na Yanga walivyo equalize, walivyosababisha, uone sasa watu ambao wana game plan wakaona wame equalize hao jamaa, huenda wanaweza kutuongeza goli nasi tufunguke. Wamefanya touching tatu tu kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kufunga goli la pili ambalo limekuwa mwiba kwa Yanga Africa siku ya leo.
Dokta, sasa mtazamo wako kuelekea fainali ya pili kule nchini Algeria, unahisi kitu gani sasa zaidi kiongezwe ili kiweze kuwasaidia Yanga kupata goli mbili na kuendeleza kuwa mabingwa wa CAF?
Kwanza wao maeneo ambao wamekuwa madhaifu wafanyie kazi. Leo ukiangalia wachezaji walikuwa wengi off game. Mtu kama Aziz Ki mechi inayofuata hapaswi kuanza kwa sababu hata ukiangalia mechi ya klabu Afrika ambayo Yanga walishinda, Aziz Ki hapo alianzia nje, aliingia dakika 65. Unaona vizuri? Kwa hiyo hata mechi ya leo sikutegemea kuanza, lakini eneo la kiungo ndio lilikuwa sosi. Unajua kiungo ndio uti wa mgongo wa timu kufanikiwa. Hata wao unaona goli la pili limetokea katikati. Goli la kwanza ndio wamepata kwa set piece, lakini goli la pili limetokea katikati. Na maana eneo la kiungo ndio uti wa mgongo. Kwa wakifanyia masahihisho makosa yao, hopes labda wanaweza kupata chochote, lakini mimi sidhani game itakuwa imeishia hapo, kwa sababu tunawajua Waarabu nyumbani kwao wanavyokuwa wakali, wanabadilika. Leo walikuwa wanacheza game ya mindset game, unaona jinsi walivyo wanacheza referee, wanacheza na muda. Kwao itakuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo sidhani kama leo kama kule wataweza kupindua meza. Game imeishia hapa. To me, tuangalie next season huenda tutafika mbali.
Kwa maana kupitia kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe kwa kocha Mgunda, wapo ambao wanazungumza huenda imekuwa
Kivumbi na jasho, twende leo, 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 kivumbi na jasho leo.
Oi.
Inawauma, inawaumiza vichwa na itawafanya waende kufanya vizuri huko Algeria.
Mnakumbuka ni suni tu Manchester City alifungwa 7, 7 hapo akazila. Kwa hiyo ni matokeo yanatokea duniani kote. Kwa hiyo nisije nikashangaa watu wanaanza kusema mitandaoni, oh finali, oh nini. Hapana, sisi bado hatujatabiri matokeo yetu. Matokeo yetu tunaenda kuyatabiri tukienda Algiers.
Kwa ukubwa kabisa, mchezaji gani hivi leo unaweza kumpatia nyota 5 kwa mchezo kwa namna alivyocheza?
Man of the match naweza nikasema ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya amefanya kazi nzuri na still na Mayele huwezi kukosa kumcongratulate kwa sababu ana impact kubwa kwa Yanga. Yeah, I appreciate na appreciate wachezaji wote, lakini kwa analyze yangu ya leo ndio hiyo.
Kile walichokifanya leo ndio kilichotokea. 90 wakaishangilia Stella Abidjan. Baada ya miaka 30 leo history imejirudia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama ndani ya Benjamin Mkapa, da Yanga Africa anapoteza fainali. Kile
Ni overwhelming na pressure. Pressure bwana inamzidi, unaelewa? Aziz Ki leo angekuwa bora endapo angeanzia sabu, akatoka dakika 70 au 75 au 60 obvious. Lakini angalia amecheza nyuma ya Fiston Kalala yeye kama namba 10. Lakini angalia amepoteza mpira mingi kuliko mchezaji wengine yote ndani ya uwanja. Mipira 8 kapoteza Aziz Ki. Unaona vizuri? Na angalia hata set pieces ambazo amezifanya Aziz Ki. Set pieces 4 zote zimekuwa 0. 4 is equal to 0. Ambako obviously ni tofauti na michezo ya nyuma ambako Aziz Ki ni mzuri kuna set piece. Umeona? Wao set piece moja wamezaa goli ya kichwa, goli la kwanza ambalo limefungwa kwenye eneo ambalo amesimama Dickson Job. Ina maana kwa kuna poor marking ya yule striker. Unaelewa vizuri? Lakini angalia ambavyo Aziz Ki alikuwa akikaba timu. Timu ilikuwa iko locked baada ya Aziz Ki kuwepo ndani. Alikuwa haifungui timu. Hata chance creation zilikuwa chache Aziz Ki alipokuwepo ndani. Chance creation zilitokea baada ya Morrison kuingia ndani. Ndio maana akatoa assist moja nini ya goli. Ina maana kuna ile phase of attacking, ile article ya finishing, chance creation ndio alitumia vizuri Bernard Morrison na kuzalisha nini? Kuzalisha goli. Baada ya Aziz Ki kuwa nje ya uwanja. Kwa Aziz Ki angeendelea kuwepo, leo Yanga angetoka sifuri hapa. Kwa hiyo squad selection, game approach ya kocha Nabi ndio ambayo amempa matokeo mabaya ya mechi ya leo. Ukiangalia hata katikati combination ya double pivot ya Mudathir Yahaya pamoja na Nick Bangala haikulipa Yanga. Walikuwa wana uwanja wao kucheza, sio uwanja wa mechi ya kushindana. Walikuwa wanacheza kuja kwao kwenye deep line, kushuka chini, kutoka mstari wa katikati kuja chini. Lakini kuna kulinkage team iende mbele, wapeleke mashambulizi kwa Tuisila Kisinda mpira wide, au wapeleke mpira kushoto kwa Musonda, au wapeleke mbele pale kwa Fiston Kalala. Hilo jambo lilikuwa lipo. Kwa wale jamaa walikuwa wanaona, mbona huyu mtu kila mpira wakipata Yanga wanampelekea Fiston Kalala, wakamaki kiharaka, kwa haraka haraka. Okay, huyu ndio threat wao, ndio mtu anamtegemea. Ina maana kila Yanga wakishika mpira kuenda kufanya build up au kwenye phase of transition, wale jamaa macho yao yote kwa watu hao wawili, Musonda na Fiston Kalala, na waliwadhibiti. Uliona kila wakipeleka mpira wamezuia, wamechukua mpira, wamepoka mali, wamefanya interception, wameondoka. Kwa hiyo walifanikiwa hapo. Kwa hiyo ambacho itakiwa kifanya kocha Nabi, kwanza Aziz Ki hakukosa kuanza, lakini pili kutokuwepo kwa Khalid Aucho katikati kumekuwa ni shida kwa Yanga. Kwenye kiungo wa Yanga imekuwa haijatawala mpira, mpira hakutulia katikati, lakini pia hata uhai wa eneo la phase ya mwisho one third ya uwanja haukuwepo kwa sababu kulikuwa kuna kiungo mnyumbulifu kama mtu kama Khalid Aucho wa kuweza kufanya linkage. Kwa hiyo kifupi wamezidiwa pakubwa, na ukiwaangalia hawa jamaa wamekuja na game approach nzuri sana ya away. Ukiwaangalia, angalia walivyopata goli, walitulia, walikuwa na zero pressure. Walikuwa hawana pressure regardless atmosphere ya uwanja ilikuwa inawalipa Yanga, mashabiki full house zaidi ya 60,000 wamejaa uwanjani. Kwa hiyo wao wakawa wanajua kabisa tumekuja away hapa, sio nyumbani, tucheze kikubwa. Kwa hiyo wakawa wakishika mpira wanafanya zile short passes. Hizo ni mbinu za kupoteza muda. Wakiangushwa wanakaa dakika 2 dakika 3 wanapoteza muda. Ndio mechi za kikubwa zinachezwa hivyo. Unaona hata kuanzisha mashambulizi walikuwa hawana pressure yote, wanaanzisha. Na Yanga walivyo equalize, walivyosawazisha, uone sasa watu ambao wana game plan wakaona wame equalize hao jamaa, huenda wanaweza kutuongeza goli nasi tufunguke. Wamefanya touching tatu tu kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kufunga goli la pili ambalo limekuwa mwiba kwa Yanga Africa siku ya leo.
Dokta, sasa mtazamo wako kuelekea fainali ya pili kule nchini Algeria, unahisi kitu gani sasa zaidi kiongezwe ili tuweze kuwasaidia Yanga kupata goli mbili na kuendeleza kuwa mabingwa wa
Kwanza wao maeneo ambao wamekuwa madhaifu wafanyie kazi. Leo ukiangalia wachezaji walikuwa wengi off game. Mtu kama Aziz Ki mechi inayofuata hapaswi kuanza kwa sababu hata ukiangalia mechi ya klabu Afrikani ambayo Yanga walishinda, Aziz Ki hapo alianzia nje, aliingia dakika 65. Unaona nzuri. Kwa hiyo hata mechi ya leo sikutegemea kuanza, lakini eneo la kiungo ndio lilikuwa sosi. Unajua kiungo ndio uti wa mgongo wa timu kufanikiwa. Hata wao unaona goli la pili limetokea katikati. Goli la kwanza ndio wamepata kwa set piece, lakini goli la pili limetokea katikati. Na maana eneo la kiungo ndio uti wa mgongo. Kwa wakifanyia masahihisho makosa yao, hopes labda wanaweza kupata chochote, lakini mimi sidhani game itakuwa imeishia hapo, kwa sababu tunawajua Waarabu nyumbani kwao wanavyokuwa wakali, wanabadilika. Leo wakuwa wanacheza game ya mindset game, unaona jinsi walivyo wanacheza referee, wanacheza na muda. Kwao itakuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo sidhani kama leo kama kule wataweza kupindua meza. Game imeishia hapa. To me, tuangalie next season, huenda tutafika mbali.
Kwa maana kupitia kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe kwa kocha Mgunda, wapo ambao wanazungumza.
Kivumbi na jasho,